Naam, ni Singida Big Stars dhidi ya Yanga SportPesa Derby katika uwanja wa CCM Kirumba. Hiki hapa kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo. Naam, asante sana mtazamaji wa Sportika Online TV kwa kuendelea kwa sehemu ya familia hii kubwa habari za michezo na burudani kubwa. Leo ikiwa ni siku ya Jumapili ya Aprili 14 mwaka 2024 ni kuelekea katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Singida Big Stars dhidi ya Young Africans. Nami niko hapa kukutajia kikosi cha Young Africans kinachoanza leo hii, lakini kabla ya kukutajia kikosi hicho ni kukumbusha tu ya kwamba Young Africans ndio vinara wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu, ambapo mpaka sasa wanaongoza msimamo wakiwa tayari wamekwisha kujikusanyia pointi 52 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, wakifuatiwa na Azam FC ambao wao wamekusanya pointi 47 huku Simba SC wao wakiwa wamekusanya pointi 46 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Azam FC imecheza mchezo mmoja ziada ya ule ambao umecheza Simba na Young Africans, kwa maana Azam FC wako na mechi 21 wakati Young Africans pamoja na Simba zikiwa zimecheza michezo 20 kila moja. Kwa Young Africans huu unatarajiwa kuwa mchezo wa 21 na hivyo atakuwa na mchezo mmoja ziada ya Simba. Coastal Union ndio timu ambayo inakamilisha nne bora kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara wakiwa na alama 33 katika michezo 22 waliocheza mpaka sasa. Mpaka sasa Young Africans ndio timu ambayo imeshinda ama imefunga magoli mengi zaidi kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara wakiwa wameweka kambani mabao 49 huku wakiwa wameruhusu kufungwa magoli 11 pekee. Kwa hiyo ndio timu ambayo imefunga magoli mengi, lakini pia ndio timu ambayo imeruhusu magoli machache kwenye ligi mpaka sasa. Imetoa sare mchezo mmoja pekee na kupoteza michezo miwili pekee. Mchezo wa leo unatarajiwa pia kuwa na mabadiliko kadhaa ya kikosi cha Young Africans kutokana na mahitaji ya mchezo, lakini pia kuelekea mchezo unaofuata dhidi ya Simba SC. Kumbukwe Young Africans wanatarajiwa kuvana na Simba SC katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, dabi ya Kariakoo, ambao wanatarajiwa kupigwa siku ya Aprili 20 ya mwaka huu. Sasa bila kupoteza wakati ni kutajia kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza leo hii kama kawaida. Nambari 1 ni Djigui Diarra, screen protector. 2 anatarajiwa kuanza Kibwana Shomari, 3 ni Joyce Lomalisa, 4 na 5 ni Ibrahim Abdullah Bacca pamoja na Gift Fred. Nambari 6 anatarajiwa kuanza leo hii kama kawaida Jonas Gerard Mkude. 7 ni Maxi Mpia Nzengeli. Nambari 8 anatarajiwa kuanza leo hii Mudathir Yahya Bas. 9 anatarajiwa kuanza Kennedy Musonda, na 10 anatarajiwa kuanza kama ilivyo ada Pacome Zouzoua ambaye huenda akaanza leo hii kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo dhidi ya Simba mara baada ya kuwa nje kwa muda sasa. Nambari 11 kama kawaida Stephane Aziz Ki, top scorer wa Young Africans, anatarajiwa kuanza katika eneo hilo, mchezaji ambaye hivi karibuni imeelezwa ameandikisha mkataba wake wa miaka miwili mingine ndani ya kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Hicho ndicho kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo dhidi ya Singida Fountain Gate FC. Na ikumbukwe ikiwa Young Africans inashinda mchezo huu basi inakwenda kuongoza ligi kwa tofauti ikiwa na alama 55, tofauti ya points 8 dhidi ya timu ambao wanakuwa washindani wakuu kwa maana ya Simba SC, lakini tofauti ya point 7 dhidi ya Azam FC ambao wako katika nafasi ya pili. Hii ni Sportika Online TV. Kama bado hujajiunga na familia hii unakosa vitu vingi, lakini una nafasi ya kujiunga nasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike content mbalimbali. Usisahau kubonyeza alama ya kengele makutano notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.